Sio homa hizi za kiholela holela hizi, hata zieleweki. Si upepo si vipi, kila mtu sasa hivi anaumwa malaria, kila mtu anaumwa malaria, si malaria, degedege si degedege. Ye bebe nangu kifikiria baada ya kwenda hospitali na kudungwa misindano kwenye za msingi misindano. Sipendi tabia kudungwa misindano. Alafu mtu mzima unashusha suruali, mtu anaangalia anakuchoma suruali. Bahati nzuri mkute daktari, afadhali mwanamume mwenzako. Unakuta daktari mzuri, mtoto mdogo kabisa anakuchoma sindano, anakuvaa, kaa vizuri baba, kaa vizuri wewe tena, haya taratibu, anakuchoma sindano nje, anakwambia pole na wewe asante, ushaumia tayari. Baada ya hapo utakuta mwingine na mkono wake mbaya, daktari mwingine mkono mbaya, unavimba jipu, inatoka jipu, majanga mengine hayo. Hako masuala ya sindano, mimi samahani, yamenipitia mkono wa kushoto, bora ni ugue ugue tu, vipi nitapona hivi hivi kwa raha zangu. Magonjwa mwaka huu naye si laana hii. Wanajua linawaka kama lina akili timamu. Mambo hospitali niachane naye kwanza, nitajifukiza fukiza mwenyewe, nitajifukiza fukiza hivyo, nitajifukiza fukiza, nitachukua 140 nitajifukiza, nitajipiga miti shamba mwenyewe mwenyewe, nitajipiga miti shamba. Na shida gani? Lakini mambo hospitali kuchomwa sindano kwenye makalio, we samahani, hilo niache. Na niendelee kuugua tu, nitafanyaje? Oiwe parado mwe mwenda myangu, parado mwe mwenda, oi myangu tupe doruma oi mwe ambaye ngelewa yangu parado mwe mwenda, akia Mungu parado mwe mwenda, oyo yangu mwe parado mwe mwenda, nakona kabisa. Ila kwa kweli, ila kwa kweli nani
Baba, baba, mzee wangu.
taratibu miago parado mwe mwenda, ila kwa kweli,
We baba yangu.
ila kwa kweli baba naumwa,
Ubishi umekuja. Yaani wewe unaumwa unaugulia ugulia.
ila kwa kweli
Unaumwa, nenda hospitali. Utakuja kufa wakati mimi bado nakutaka.
unitake hiyo vipi? Kufa mimi ni vya sasa hivi nina wazimu. Mimi Mungu bado ananilinda. Sema swala la hospitali sasa, kupigana pigana misindano mikuki kwenye makalio, hilo bwana, hilo la, hilo ngumu sana hiyo.
We mzee, acha ugaigai, nenda hospitali. Nenda hospitali ukapate tiba upone.
Okay, no problem.
Hii
Lakini mimi naona bora nijipige miti shamba mwenyewe. Nipate 140 na nini na nini, majani ya mbuyu, majani ya mbaazi, nikichanganya na ya mdimu. Uongo.
huku mjini mzee, achana na mambo ya shamba. Wewe unaumwa unataka ujipige miti, ujipige sio minini 140. Utakuwa uponi unaugulia. Hebu nenda hospitali mzee wangu, mimi nina mambo yangu kibao juu.
Okay, no problem. Nitafuata ushauri wako, acha niende hospitali. Hilo nalo neno. Masuala kupiga piga miti shamba, hii miti shamba sometimes utachukua mzizi usumu, kaula nyoka, unaula wewe tayari. Unaonekana umegongwa na nyoka, kumbe mti kaula nyoka. Wacha niende hospitali nikajaribu. Ila nikipata sindano, daktari kiniandikia sindano natoka baruti. Yaani hiyo ningo natoka kibele kama kiberenge. Acha niende zangu. Sije nikafa nyumbani ule na hospitali zipo. Nisiogope sindano. Ila nikiona sindano lazima nitoke baruti. Kuumwa kubaya. Yaani kuumwa kama sasa na adui yako nakuombea njaa na kuumwa vile vile. Niende tu hospitali nikaangalia afya yangu. Nisiwe mbishi mbishi. Sasa nikawa mbishi mbishi hapa afu ikawa shida. Hospitali naye muhimu. Kaangalia afya yangu. Ila mwendo ule ule. Daktari akiniandikia sindano tu, una sindano 5 kila siku moja moja, we natoka baruti kama kiberenge. Sindano inauma. Ya Mungu. Yaani si ndio hospitali original automatically. Daktari! Daktari! Nango kwa. Hodi hospitali. Daktari. Jamani, nimezidiwa hali mbaya. Hizi homa za aina gani? Allah.
Mzee. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba baba.
Pole sana.
Ni asante. Yaani daktari.
Ndio.
Yeah. Nasikia kama kufa sikufa. Yaani homa si homa za aina gani si Tanzania? Maana kila Mtanzania analalamika anaumwa.
Ndio.
Yeah. Ubebe.
Pole sana kwanza.
Asante.
Ila kwa sababu umefika hapa, utakaa sawa.
Au sio?
Utakaa sawa. Sasa nikiangalia, hebu kwanza kidogo. Maana ujue tunaenda na vipimo kwanza ili tupate maana ya kutibu.
Sawa, ya hapo niko tayari. Lakini sasa vipimo vionyeshe vipimo. Lakini upande wa sindano daktari samahani.
Ndio. Hamna shida, hamna shida. Sindano tu.
Sindano bwana we.
Hata zikiwa sindano zinachoma kwenye mshipa.
Kutobwana bora, kutobwana tobwana kwenye makalio.
Hebu njoo kwanza kidogo.
Wapi?
Hebu hapa kidogo bwana.
Sasa niangalie vizuri daktari, naumwa.
No problem.
Usiku silali.
Utaulala sasa hizi.
Kifua kinapasua.
Pole sana mzee. Pole sana. Njoo kidogo.
Jamani. Kuna matibabu.
Sio matibabu. Hebu kuja kwanza niangalie, je, nililolikuta kule ndani na hapa lipo?
Sasa mbona unanipima mara kwa mara? Muda wote unanipima mimi kwani vipi?
Na kupima ili nipate maana ya kutibu.
Sasa mbona unanipima mara kwa mara, unanipima mara kwa mara?
Utakaa sawa. Mzee, mapigo ya moyo yako 150.
Kwa hiyo yanakimbia kama gari.
Yanakimbia kama trekta, sio gari, trekta. Kwa hiyo cha msingi na sekondari. Hebu ngoja njoo kwanza kidogo. Unaona hii hapa? Hii hapa. Hii hapa unainama kwanza chini.
Wapi?
Unainama ili kufanya kwanza unafagia.
Alafu iweje?
Ukianza utakapokuwa unafagia mapigo ya moyo kwanza yanapungua.
Wewe mtoto mimi naumwa ujue.
Ndiyo hiyo.
Kwa utakuja hapa unanipa kazi ya kufagia?
Msikize kwanza daktari anachokisema ni nini. Inama, fanya hivi. Mapigo ya moyo yatakuwa spidi ndogo. Kama ilikuwa 130 yatakuwa 120, 110. Yaani baada ya kufanya kitendo kama hiki hapa, unarudi tena ofisini na kuangalia, je, mapigo ya moyo yako yamesimama pale pale au yanaendelea. Kama yanaendelea, nakupa kazi nyingine, unaweza kadeki au kalima au kasafisha safisha, kaokota okota, kamwagilia maua.
Sasa mimi jamani sina umwa lakini. Daktari unanipa kazi ya kufanya usafi.
Hapana.
Kwani madaktari mmepungua humu ndani au?
Unisikize vizuri, mimi ndo dokta. Alafu hiki ninachokuambia ni moja ya tiba.
Okay.
Ukifanya usafi inakuwa peupe. Alafu kishafanya usafi pakawa peupe, unaona kabati ile pale, unalisafisha lote, linakuwa lisafi.
Yeah.
Alafu kisha kuwa lisafi, unakuja tunaangalia mapigo ya moyo yamesimama au yanaendelea pale pale. Alafu tunakupa kidogo, tunakupa tiba. Na vile vile hapa ni kama kituo cha polisi, ukitoka kuingia bure, kutoka na hela, uwe na mchango fulani.
Wa vipimo.
Wa vipimo maana tu shika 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 shika.
Haina shida. Sasa jamani.
Nenda nishikie na simu kabisa.
Daktari, ofisi.
Inama inama inama.
Daktari, mtu anaumwa tu ananipa kazi ya kupiga deki kufagia.
Naenda kuangalia wagonjwa wengine.
Haya daktari.
Okay, sawa. Inama basi.
Okay.
Hebu nionyeshe mfano. Hivyo hivyo. Na kabati lioshwe ile.
Okay. Jamani, mgonjwa unaumwa kabisa, mgonjwa unaumwa, unapokelewa, unapewa kazi ya kufanya usafi. Sijawahi kuona hii. Sheria wapi? Mgonjwa kwanza muangalie vizuri. Ukishampima ukampe tiba. Eti mapigo yako yanaenda mbio, basi kwanza piga usafi anyway boy. Unaona? Unafanya. Unaona anapokoa. Unaona ninapokoa. Na hapa nina vumbi. Ninama huku kama kifurugobe.
Mama. Vipi? Pole. Pole.
Mwenyewe. Okay. Hebu simama. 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 Simama kidogo. Simama. Simama. Atembea. Twende. Pole. Pole, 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 utapona. Pole, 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 pole. Ujauzito. Umejiandaje kumpata mtoto?
Jamani, mtu naumwa.
Pole.
Unapewa kadi ya kufanya usafi.
Pole, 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 pole. Pole. Utapona mama, utapona. Bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Pole, pole.
Pole.
Pole, pole.
Pole.
Kidogo, kidogo, kidogo. Kidogo, kidogo. Kidogo. Egamia hapo, egamia hapo.
Yaani magonjwa, bora mwenzangu mjamzito.
Ah, pole mama, pole, pole, pole. Utajifungua kwa usalama mzuri, ulio salama, imradi umefika hospitali. Madokta tunakuangalia. Pole, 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 pole. Sikia. Okay. Umekuja na nani? Peke yako? Ni mama, sikia. Utakuwa fresh na utakuwa safi. Subiri kidogo nikupe huduma ya kwanza. First aid kit, okay?
Jamani, mama anaonekana kazidiwa.
Sikia, hebu shika, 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 shika hii, shika kwanza. Shika hii hapa, shika hii hapa, shika hii hapa. Mama, inabidi upige mazoezi. Umeona yule mzee yule pale? Inabidi upunguze pressure, wasiwasi wa mimba. Alafu pili, usipofanya mazoezi mama, inaonekana mwili wako hauna mazoezi. Ujifungue salama.
Siwezi dokta.
Usipofanya utajifungua na operation. Nzuri?
Wewe dokta, wewe muuaji. Haki ya mama, wewe dokta, wewe ni muuaji wewe. Unamwona mama watu hali imekuwa mbaya za kujifungua, unampa fagio afagie. Wewe dokta, wewe dokta kweli wewe? Hizo sheria za wapi? Mgonjwa sheria tunavyompima wewe unakamtibie. Unampa fagio.
Huduma za kwanza hizi.
Huduma ya kwanza yapi wewe mweu nini? Huduma ya kwanza, huduma ya kwanza gani? Una wazimu, ndio dokta gani? Una wazimu? Babu, dokta gani? Dokta gani wewe? Wewe nini? Mtu anamwona mama watu anaumwa. Mama pole. Hey, jamani nyanyuka mama taratibu. Oh, madokta hawana huruma. Hey. Jamani. Anakupa ujauzito yupo hayupo? Yupo. Basi mama samani. Maana huyu dokta huruma hana. Twende kujifungulie nyumbani. Mimi si mkunga jadi. Yeah.